Karibu mzaa.
Tukianza
Asante, shakaribia.
Kama kaa producer Mkwizu.
Kama kawa.
Mkwizu,
Naam, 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 naam.
Uko fresh?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
ukimya ukimya.
Yeah.
Sasa umejikita na wasanii ambao hatujawajua yani.
Niko mjengoni. Hao ni wapya kabisa mwanangu.
Sasa unajua sasa hivi hatukamatani na Mkwizu, sijajua kama ubizi labda kuna album unaandaa au vipi?
Yaani kama album zipo, lakini ubize mwingine si unajua familia.
Yeah. Ah, okay.
Sisi watu ambao tumeoa, kwa hiyo mambo mengi sana si unajua.
Michakato mingi.
Kipindi cha mavuno hichi, kuvuna mahindi nini.
Okay. Basi sawa, uko na PPT.
Niko na PPT mdogo wangu PPT.
This time around.
Yeah.
Naye yuko pale signed.
Hapana, hapana, hapana. Bado, bado.
Hujaongeza eh?
Bado si unajua mimi goigoi blaza. Mimi mdogo mdogo, yani mdogo mdogo sana.
Yeah.
Unajua jamii TDT, mara ya mwisho attention kubwa ilikuwepo baada ya yale mashindano ya TDT.
Yeah.
TDT ambayo ilikuwa inaongozwa na kina ADTZ na kabineti yake yote.
Sure.
Watu wakaanza wanajiuliza mbona mshindi wa kwanza ngoma tu hiyo, ni mshindi wa pili ngoma tu hiyo, ni mshindi wa tatu ngoma tu hiyo, ni mpaka watu wakaanza kusema wameingia mitini.
Yeah. Okay.
Lakini leo hii tunamuona TDT, ai PPT. Yangu
PPT.
Oh yeah.
naanza kukuita TDT tena wewe mwenyewe. Bwana PPT, naamini zawadi hii ina mahusiano mazuri sana na TDT.
Yeah, of course. Ndio hivyo. Ni za
Ah, ndio ile track ile ambayo tuliambiwa itakuja au vipi?
ndio.
Okay.
Mbona kinyonge sana leo hii?
Hamna, sio kinyonge.
Au
Hapana.
Uko poa.
Niko poa kabisa.
ina maana wamekamilisha lile jambo ambalo waliahidi.
Yeah, of course. Manake kwenye zile ahadi walizozitoa kweli wameikamilisha, ndo kama hivi. Umeona, yeah.
Okay, video tu na audio.
Yaani inawezekana labda mwanzo ushawahi kutoa ngoma, sawa eh?
Yeah.
Au hukuwahi kutoa ngoma kabisa kabla ya hii?
Kabla hii. Hapana, sijaitoa.
Hujawahi kuachia track.
Sijaiachia.
Ni mara yako ya kwanza. Sasa feeling ikoje yani kuachia track yako kabisa ambayo umeifanya studio na nini, mapokeo yake unavyoyaona, hiyo feeling ikoje kwa upande wako?
Of course najisikia vizuri kwa sababu ndo kitu ambacho nilikuwa nakitamania siku zote, japokuwa nikawa mara ya kwanza nilikuwa kama sina tumaini kwamba hivi kweli nitakuja nifanye kazi yangu binafsi, ushaona. Kwa hiyo ni baada ya sasa kupata hiyo chance, ushaona, baada ya kushinda hapo, Mungu alivyosaidia nikashinda hayo mashindano, sasa ndo nikasema yani baada ya kutoka hii ngoma nikajisikia vizuri kwa sababu nimetimiza kile kitu ambacho nilikuwa nafanyaje, na nafeel kwamba siku moja nikija kufanya nitaenjoy, ushaona, ndo kama hivyo.
Yeah.
Hawaja kuchelewesha sana. Maana jamaa jami, unajua watangia wameahidi washikaji, miezi imeenda. Wewe kuona kama wanachelewa mpaka ukakata tamaa ukasema au wametupiga nini?
Hapana, ukata tamaa hapana, kwa sababu hakuwa na dalili yoyote kwamba kusema hapa tumepigwa au nini, haikuwepo. Kwa hiyo niliona kabisa mambo, japokuwa hata kama tutasema labda kwa kuchelewa, lakini sio mbaya, umeona eh? Na wala sikukata tamaa kusema eti labda wametupiga, labda zilikuwa tu ni mbwembwe. Hapana, sio kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hii ngoma tutegemee kukuona sasa wewe ukianza kujitegemea nje ya mikono ya TDT.
Yeah, of course.
Okay.
Hivi pande zetu zile zinaitwa ni Ikwega?
Ikwega kule.
Wenetu Ikwega pale wajiandae bwana. Unajua kuna ile msanii kutokea sehemu moja anakuwa labda anaambia jamani nataka kuachia video, nahitaji mchango wenu, support. Unavyoona wana Ikwega wanaweza kukusupport.
Baadhi ya watu lazima wana uwezo wa kusapoti, ushaona.
Yaani inamaanisha ni wadau wa burudani.
Wapo wadau wa burudani tunakotokea wapo.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna zile comment hasa kwenye kuachia project za kwanza eh?
Ndio.
Kuna watu inawezekana comment zao zikawa zinakukata hivi. So far hujakutana na comment yoyote ambayo inakukata kwenye ngoma yako hii?
Hapana, bali tu nimekutana na zile ambazo za kunijenga. Yani mtu anatoa ushauri kwamba sawa, ulichokifanya ni kitu kizuri, lakini ongeza ufikie walau sehemu fulani hivyo hivyo. Kwa hiyo zipo zile za kushauri kwamba uzidi kufanyaje kuongeza, kwa sababu hawezi akisema tu kwamba unajua maana yake utazidi kubweteka hapo hapo kwamba ukisema mpaka sasa hivi basi. Ila wale ambao wanatoa zile comment kwamba ongeza ni big up sana, kwa sababu zile ambazo ndo zinasaidia kufanyaje kuongeza creativity, kujua kwamba nifanye nini ili mambo yaende juu, ushaona?
Oh yeah.
Yeah.
Oh, kwa hiyo Mkwizu umesimama kama mwakilishi wa TDT eh?
Ya, mimi nimesimama kama producer ambao nimefanya hiyo kazi, mshindi wa tatu, kwa sababu kazi zilikuja zote kwangu, tukagawana kwamba inabidi kazi ifanyike hivi na hivi. Kwa hiyo hii ni kazi nimesimamia mwenyewe kwa kila kitu. Kwa hiyo nimesimama kama producer pia, afu nimesimama kama judge.
Okay.
Kwa ulivyomuona TDT ulivyo oh my god.
TDT, PPT ulivyofanya naye kazi ndugu yangu, umeona tunaondoka ni zao jipya, tumepata testi mpya nyanda za juu kusini, au kuna namna kazi nyingine ya ziada inabidi ifanyike kwa kijana?
PPT.
Kwanza siku ya mtanange, siku ya mashindano ilikuwa ngumu sana. Walikuja watu wanaweza zaidi, wenye hasira zaidi, watu wametoka mbali.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Mpaka tumewapata washindi watatu ilikuwa kuna mtiti kidogo. Kwa sababu tumewapata washindi watatu wa uhakika kabisa, ni wa ukweli. Na ndio maana wako hapa saizi. Kwa mfano huyu dogo alikuja ana kitu chake cha tofauti sana.
Yeah.
Unajua mimi nafanya sana hip hop, nafanya sana na watu wa hip hop Makambako, Njombe, Mbeya, wapi, Dar es Salaam. Lakini nilivyomsikia dogo vitu vyake nikaona huyu dogo anaweza kawa akisimamiwa vizuri, anaweza kawa na kitu kipya kizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna kuwaga na ugumu fulani kwa kufanya kazi, yani kama wewe producer kufanya kazi na msanii ambaye hana experience kubwa sana kwenye kurecord na nini. Kwenye session wakati mnarekodi Monster hii, kulikuwa na kipengele gani kwa upande wako?
Vipengele ni vile vile vya wasanii wakubwa na wasanii wadogo huwa wanakuwa navyo. Japokuwa wasanii wadogo kipengele kikubwa sana wanachokuwa nacho ni uoga.
Oh yeah.
Kule kutu kujiamini, kwa sababu ndo mara kwanza anaingia studio, mara kwanza anaona mic, mara kwanza anakutana studio kuna watu. Unajua wasanii wadogo huwa wanafanya lieso wakiwa peke yao, chumbani, shambani na nini na barabarani.
Yeah.
Huwa hawafanyi mbele za watu. Umeelewa? Kwa hiyo akifika studio anakutana na watu tofauti, kuna wanawake atakuta humo, uoga utakuwepo. Tofauti na msanii mkubwa. Msanii mkubwa vitu kama hivyo anakuwa hana, anakuwa kwanza anapenda watu.
Okay.
Kwa hiyo mshauri wamkosoe. Kwa hiyo madogo ambao wanaanza wenyewe akikosolewa kidogo anakuwa na hofu ile, au ndo siwezi kabisa.
Live. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivi vitu vidogo vidogo ambavyo kwa wasanii wadogo wanaoanza chipukizi wanakuwa navyo, lakini sio vikubwa sana.
Okay.
Yeah.
PPT na Bia tuambie hapa kuhusiana na ngoma yake kwanza.
Yeah.
Monster. Yaani kuanzia kwenye idea mpaka ukaingia studio kwa mkwizo hapo mpaka ikakamilika na nini. Na kitu gani kiko ndani kwenye track yako? Message ambayo nataka pia mafans waipate.
Kwanza tukianza ku verify kwamba neno monster, ushaona eh? Monster of course ni, yani tunasema ni kitu ambacho au tuseme mnyama ambaye anafanyaje? Anatisha, ushaona?
Yeah, yeah.
Hiyo ni real definition yake au maana yake, ushaona? Lakini mimi nilitumia lugha ya picha, ushaona? Nilitumia taswira. Maanake nilirelate hilo jina la monster au sifa za monster kwamba sijui ni kiumbe ambacho kinatisha, ni hatari, nikalirelate na masuala nini ya music, ushaona? Maanake hapo maana yangu ilikuwa ni nini? Kwamba monster tukatai ni kiumbe ambacho kinatisha, lakini mimi nilirelate, sawa, kwamba natisha kwenye masuala nini ya music, maanake kwenye masuala mazima ya kutembea na beat na vitu kama.
Yeah.
Ndio maana mle ndani umeona nimeelezea kwamba nimejaribu kuielezea ile monster ili mtu asinielewe vibaya, ushaona? Nimeidadavua kwamba maanake ninaposema monster kuna sehemu nimesema kwamba labda mimi ni monster, kwamba nikiingia kwenye show huwa narusha mashabiki, maanake uhatari wangu mimi nauzungumzia kwenye masuala nini ya muziki, kwenye masuala ya kutembea na beat, kwenye masuala ya kuperform na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hapo nilitumia picha, lugha ya nini ya picha au taswira tunasema. Ushaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
We EDTZ pia bidi tumkamate bwana.
Maana ukimuona unajua tunategemea kuona na kichupa pia.
Maana hapo nimeona pia kichupa tayari na chenyewe kipo tayari kwenye YouTube. Sasa tuzungumze na yeye ambaye alikuwa ni msemaji mzuri sana wa TDT, lakini pia kwenye ni director kwenye video ya Monster. Habari ni gani?
Shwari kabisa, The Big Cabin kutoka nyumbani. Yeah.
Kijana tumeanza msanii watatu, wale wawili.
Kidogo nirekebishe, huyu ni msanii wa pili, wa kwanza Pana Boy, wa pili ni PPT, wa tatu ni anaitwa Melodies.
Aha. Watatu yule. Okay, kwa hiyo tumeanza wa katikati.
Issue ya kumkabidhi mtu kazi yake ilikuwa ni ndani ya siku ambazo tumeahidi, lakini swala la kutoa ni muda gani ni anaamua msanii mwenyewe. Kama PPT alisema mimi naomba niwahi kutoa ngoma kwa sababu baada ya hapo naingia shule, kwa hiyo ndio maana akatoa. Ila watatu na wa kwanza bado watakapoamua wenyewe kwamba huu muda wa kuachia, tunaachia kazi.
Kwa sababu kuna wadau wa mziki ambao tumeona kwenye mitandao ya kijamii wanaona kama hawa TDT vipi waliahidi mwezi, miezi miwili, miezi mitatu kimya. Weka wazi sasa clear hapo watu waelewe.
TDT ilichukua jukumu la kuwasaidia na kuwapa zawadi yao washindi watatu. Wa kwanza video na audio na inakuwa featuring B2K, wa pili video na audio peke yake, wa tatu audio peke yake, ambayo mtu anapewa kazi yake ndani ya siku 30 na wote Na siku 30 unakuwa tayari rekodi, si ndio hivyo? Swala la kuachia anaachia yeye kulingana na muda ambao ni sahihi.
Oh,
Kwa hiyo mapendekezo tunawasikiliza wao pia na sisi tunatoa ya kwetu. Kwa hiyo kama PPT sababu yake ya msingi ya kutoa ngoma ilikuwa ni hiyo, atoe mradi uende mjini aingie shule.
Okay. Kwamba zile lawama zile kumbe sio za kwenu, ni wasanii wenyewe wahusika. Basi ametuweka wazi jamii.
Anaenda form ngapi sasa hivi mwanetu?
Huyu form 5 size.
Ah, form 5 eh?
Genius. Ndio maana ana rap, si unajua?
Eh. Ndio maana ana vitu vitu fulani hivi.
Yeah, ndio.
Okay, basi sawa. Tuna dakika chache sana hapa, yaani tuna sekunde chache sana au vipi?
Okay, sawa. No.
Chochote tu ambacho inabidi ukiseme time hii hapa kwenye The Big Cabin na nini.
Kwa niaba ya uongozi wa TDT, huyu ni PPT kaja na mradi unaitwa Monster ambayo video imetoka tayari, ipo pale YouTube na ipo kwenye akaunti yake kama tulivyosema mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo hii mali ni ya PPT mwenyewe, kashakabidhiwa. Kuanzia saa hizi tunamtakia heri njema ya muziki. Sisi kama TDT tutakuwa na yeye wakati wote atapotuhitaji. Video iko pale kama kawaida, ogopa ile shoot, tumeshoot video imetoka, ni kushangaa tu pale.
Sasa unajua mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja hapo kwa kumalizia eh?
Hapo
Yeah.
Kwa sababu umesema PPT anaenda shule sasa hivi eh?
Ndio.
Track imetoka, tunabidi tuone promotion na nini. Nani anasimamia account za PPT?
Kwa kusaidiana kama mdogo wetu au kama ndugu wa karibu anaweza akashare pia na sisi, ndio maana tukamwambia mlango uko wazi, hatuishii hapa. That's why mpaka sasa hivi tumesema tuanze media tour kwanza, tufungue hapa, tutaenda na sehemu nyingine kufanya media tour. Swala la mambo yake yataenda vipi ni yeye kuamua. Mabrother, shikeni tuende mjini, au kama na watu ambao wanawaamini kutoka nyumbani Kwega na nyie sawa.
Okay.
Yeah.
Hapo umeongea kwa niaba ya TDT. Ukiongea kama director, ulipata wakati gani mgumu kwa sababu tunajua huyu ndio video yake ya kwanza kabisa?
Ndio. Cha kwanza ambacho kilinifurahisha kwa PPT ni mtu ambaye yuko sharp sana, alafu pia anajua nini anahitaji, kwa sababu hata baadhi ya video tulizochapa, yani shots zile, idea alikuwa anatoa yeye, yani kabisa ana script kwamba brother, tukifanya hiki hiki kizuri hapo unaonaje? Kwa hiyo ni mtu ambaye anachokifanya anakifahamu, pia ana hiyo hasira na hilo game. Yeah, kwa hamna ugumu wowote ambao ulipatikana hapo.
Ubongo ulikuwa unafanya kazi.
Oh yeah.
Ndio.
Basi sawa, sina bidi tusepe au vipi bana? Tuenjoy pia na track hii hapa. Inapatikana kwenye digital platforms lakini pia YouTube pale unaweza ukaicheck, si ndio bana eh?